Mosi tulipita eneo la Kigamboni, leo tuko Kinondoni, na kwa sababu ya ukubwa wake na kesho tutarudi Kinondoni. Lakini tunaangalia miradi, tuna miradi ya aina tatu. Tuna miradi ambayo imetoka serikali kuu moja kwa moja, ambayo Rais Magufuli alitoa fedha, lakini tuna miradi ya own source ambayo inasimamiwa na manispaa kutokana na vyanzo vyake vya mapato, lakini tuna miradi ya wadau wa maendeleo ambao wanaweza wakawa ni wa ndani ya nchi yetu na wa nje wa nchi yetu. Kwa sisi kama mkoa tumekubaliana kufanya ziara ya kutembelea miradi yetu yote ya mkoa wa Dar es Salaam ili tulinganishe taarifa tunaoletewa kwenye maandishi kama iko sawa na taarifa ya site. Leo tumepita kwenye wilaya yetu ya Kinondoni na tumeona miradi mingi na tunaona spidi inakwenda vizuri. Mradi wa soko la pale Magomeni, tumeona mradi wa kituo chetu cha afya pale Kigogo, tumeona upande wa ujenzi wa barabara katika kata mbalimbali tulizopita, lakini mwisho tumekuja kuangalia zahanati yetu hapa Msasani. Katika ujenzi wa miradi ya afya, sisi kwenye mkoa wetu tuna miradi mikubwa mitatu. Tuna mradi ambao Rais ameshatoa fedha ya ujenzi wa hospitali za wilaya, ambao kila wilaya katika wilaya mbili tumepewa bilioni 3. Lakini pia tuna mradi wa ujenzi wa vituo vya afya, mojawapo tumeenda kukiangalia Kigogo. Kitu walichofanya Kinondoni, wameenda hatua moja zaidi, walinunua baadhi ya majengo. Maana yake katika ile kituo cha afya hakitakuwa tuna majengo 7 kama ilivyokuwa pale awali. Maana yake majengo yatakuwa yameongezeka na wananchi wa Kigogo watapata manufaa makubwa, kwa sababu Kigogo ina wakazi wasiozidi 70,000, lakini kituo kile kilichokuwepo kwa kinahudumia zaidi ya wananchi wasiozidi 130,000. Maana yake walikuwa wanahudumia zaidi ya wananchi wanaoishi katika wilaya, katika kata ya Kigogo. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa ya kwamba spidi wanaokwenda nayo na malengo waliotupatia sio muda mrefu, au kwa lugha nyepesi, mwezi wa 6 tarehe 30 kituo chetu cha afya kitaanza kufanya kazi. Kwa nawapongeza, nampongeza DC kwa kasi na usimamizi mzuri katika hilo eneo, lakini pia kumtaka aendelee kuongeza nguvu zaidi ili ya malengo aliyojiwekea yaweze kutimia kwa wakati. Eneo la soko tumeliona pale Kigogo, Magomeni. Jambo moja ambalo nimewaambia walifanyie kazi, wasikubali mshauri wa mradi aendelee kubadilisha vipimo kila wanapozidi kujenga. Tutaishia kwenye jengo ambalo hatukulitaka. Ramani ya mara kwanza ilikuwa ni ghorofa 4. Kumbe design waliotutengenezea haiendani na gharama zilizowekwa. Maana yake wamelazimika kushuka kuja kwenye ghorofa 3 plus ground. Sasa hivi vizimba ilikuwa ni mita 2 kwa 2, mshauri wa mradi kabadilisha kaweka 1.5. Unapozidi kupunguza, hata kama ukiongeza vizimba, lakini unapoteza pia ubora. Hatuna fedha ya kila mwaka kwa tunajenga majengo yale yale. Kwa mkuu wa wilaya asimamia kuhakikisha kwamba hakuna utaratibu wa kubadilisha badilisha vipimo. Tukicheza na hawa watu, mwisho wa siku tunaweza kujishia kwenye ile jengo lililoko pale Machinga Complex, ambapo tumejikuta vizimba vimejengwa kwa kiwango ambacho hata mwananchi wa kawaida hawezi kufanya biashara. Jambo hilo naamini tukisimamia tunaweza kufanikiwa. Lakini la tatu nililoliona ni ujenzi wa barabara. Kuna baadhi ya barabara ziko chini ya kiwango. Ukienda pale Barafu, Mburahati, unaweza ukaona hali ilivyo. Kwa haya maeneo tunawataka mainjinia wetu watoe macho kweli kweli. Wakati mwingine washauri wa mradi wanashauri kwa namna ambavyo inawafeva wao wakishikia na mkandarasi. Lakini sisi ambao tunalipa fedha lazima sisi tuwe macho, na ndio maana tuna mainjinia wanaosimamia. Moja kubwa ambalo lazima tuifanyie kazi kama mkoa ni ujenzi wa barabara za DMDP, ambazo hizo wanajipangia wenyewe na kuamua wenyewe. Na mshangao mkubwa niliopata kwenye ziara yetu, barabara ya DMDP kwa kilomita 1 inajengwa kwa bilioni 2, wakati ni barabara ya mtaani. Ila barabara ya TANROADS kilomita 1 inajengwa kwa bilioni 1.2 mpaka bilioni 1.5. Manake barabara ya DMDP ina ziada ya milioni 500, pesa nyingi sana. Mshangao mkubwa niliopata, Pamoja na kuwa wanajenga barabara moja kilomita 1 kwa bilioni 2, iko barabara ya Makanya ambayo wameongeza yenye mradi wa bilioni 8 kwa bajeti ya mara ya kwanza. Sasa wameweka variation ya bilioni 5, maanake mradi umekwenda kwa bilioni 13. Tunawezaje kuongeza bilioni 5 wakati tunajenga kilomita 1 kwa bilioni 2? Maanake ukichukua zile ukiongeza unajikuta kilomita 1 ya DMDP wanaosimamia wao ni zaidi ya bilioni 2.5. Maanake kuna access ya bilioni 1 zaidi kwa ujenzi wa barabara ya TANROADS. Na tunajua TANROADS wanajenga barabara kubwa zinazobeba magari makubwa. Hili lazima tulikalie upya. Na bahati nzuri DMDP wako mkoani kwetu na wako kwenye wilaya zetu, lakini pia tutaomba mamlaka ya serikali za mtaa chini ya waziri wetu Jafo atusaidie kupitia upya kwa nini gharama zinajengwa barabara kwa gharama kubwa zaidi kuliko TANROADS. Lengo letu hapa ni kwamba hizi fedha za DMDP au za World Bank sio msaada, hizi ni pesa za mkopo, tutalipa sisi wananchi, na lazima tuwe wakali kwenye usimamizi wa miradi yake, na hizo fedha zitumike kwa tija ya kuleta maendeleo kwenye barabara zetu. Sio barabara moja inajengwa kwa mabilioni ya fedha alafu mwisho wa siku kumbe yale mabilioni yanaenda kwenye mifuko ya watu. Wametokaje kwenye bilioni 8 wakaenda mpaka bilioni 13? Na sheria ya Procurement Act inaongelea kifungu cha namba 15 kinaongelea habari ya variation isizidi asilimia 15. Maana hapo ukipiga mahesabu bilioni 8 ukitafuta hii bilioni 5 iliongezeka ni zaidi ya asilimia 60 inakwenda mpaka asilimia 70. Hii ni nyongeza ambayo haiko kwenye utaratibu wa manunuzi. Na sheria inasema kama imezidi kiwango cha 15% lazima itangazwe upya. Sasa ukiuliza mshauri wa mradi anakuambia tulikuja kugundua design pale kuna chemichemi, haiwezekani chemichemi nyinyi mkatreat kwa gharama kubwa kuliko TANROADS. Hili ndio jambo ambalo tumelibaini kwenye ziara yetu. Lakini otherwise nimefurahishwa na soko lililoko pale sayansi, sio sayansi, Sinza pale linaendelea vizuri, lakini pia kuna barabara inayotoka kituo cha mawasiliano kuna mita 250 ambazo zile mita 250 zinachukuliwa na TANROADS katika upanuzi wa barabara kubwa ya flyover za Ubungo. Kwa wananchi wakiona inachelewa sihisi kwamba labda manispaa imeamua kuishia njiani, la hasha. Tuna connect na barabara kubwa kupitia ule ujenzi wa barabara yetu na flyover yetu ya pale Ubungo. Tumesema zile fedha zinazobaki kwenye mita 250 na pesa zingine zichukuliwe zikajenge barabara zingine kwa ajili ya kuongeza spidi ya kuwahudumia wananchi. Otherwise tunaenda vizuri. Ni matumaini yangu ya kwamba hii miradi itaendelea kuleta tija kwa wananchi. Na mwisho, kama mlivyoona, vibarua wanapaswa kulipwa 12,500, sio shilingi 7,000 wala 8,000 kama walivyokuwa wanafanya, kwa sababu pesa hizi pia lazima ziende ku stimulate economy ya mtu mmoja mmoja. Hawa watu wamekubali kufanya kazi, hawajakubali kuiba, kwa lazima walipwe, na tumeshakubaliana DC atalisimamia hilo kuhakikisha kwamba pesa zao za nyumba zinalipwa na wale vibarua wanaosimamia hizi barabara za DMDP inajulikana ni 12,500. Zaidi ni waombe wananchi wale walioko kwenye maeneo ya barabara, hakuna haja ya kukimbilia mahakamani kuweka court injunction, ni kukaa na manispaa kukubaliana ili haya maendeleo tufaidi wote. Tunacheleweshana sana kwenye swala hili la kukimbilia mahakamani na kudai fidia, wakati huku ungeweza kwenda kwa mkuu wa wilaya na ukapata msaada wa haraka na mwisho wa siku barabara zikajengwa kwa wakati. Kuna swali?